A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, maudhui yetu ya leo itakuwa ni kuamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza inatupasa tufahamu kuwa kwa nini qadari ni nguzo, au tukubali kwamba qadar ni nguzo ya imani, ni nguzo katika ya sita katika nguzo za imani. Na nini maana ya qadar? Neno al-qadar limetumika katika Qur'ani kwa maana ya kiasi au kipimo, yani qadar ya kipimo maalum ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria. Hebu turejee katika aya zifuatazo ambazo neno qadar limetumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukija katika aya ya 49 ya surati Qamar, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna kulli shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kukadiria, yani kwa kipimo chake. Kwa hiyo kimeshapimwa kwa kukadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika lauhin mahfudh, yani bao lililohifadhi. Katika surati Al-A'la aya ya 2 mpaka ya 3, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi khalaqa fasawwa, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba na kutengeneza. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu chenye miili, kisichokuwa na miili, chenye roho, kinachoonekana, kisichoonekana, mbingu, ardhi na vinginevyo. Vyote ameviumba Allah subhanahu wa ta'ala, ikisha akavikadiria. Na akasema walladhi qaddara fahada, na Mwenyezi Mungu ambaye amekikadiria na kukiongoza kila kitu. Yani Mwenyezi Mungu baada ya kuumba kiumbe au baada ya kuumba kiumbe hicho na kukitengeneza vizuri kiumbe hicho, akakikadiria kwa kipimo maalum cha nguvu zake na chakula chake na mfumo mzima wa maisha yake. Kila kitu ameshakikadiria katika kila jambo, na baada ya kukikadiria hicho kiumbe, basi pia akakiongoza hicho kiumbe. Kiumbe kikajua namna ya kuendesha au namna ya kuendesha mambo yake yote katika ulimwengu. Kwa hivyo kila mwanadamu anatakiwa aelewe kuwa matukio yoyote yapo katika kadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo lolote litakalotokea liwe la kheri au liwe la shari kwa mwanadamu ila limo katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyojifunza katika aya 11 ya surati Fatir, Allah anasema wallahu khalaqakum min turabin, Mwenyezi Mungu amekuumbeni kwa udongo, thumma min nutfat, kisha kwa tone la manii, thumma ja'alakum azwajan, kisha akakufanyeni wanaume na wanawake. Wama tahmilu min untha, na mwanamke yoyote habebi mimba, wala tadhau illa biilmihi, wala hazai illa kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yuammaru min muammarin, na mwenye kupewa umri hapewi zaidi, wala yankusu min umrin, wala hapunguziwi umri wake, illa fi kitabin, isipokuwa yamo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dhalika ala Allahi yasir, bila shaka kuyapitisha haya kwake Mwenyezi Mungu ni kwepesi sana. Kwa hivyo mafunzo tunayoyapata katika aya hizi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kila kitu, yaani mwanadamu kuumbwa kwake, umri wake, kufa kwake, vyote hivyo vimeshakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yatupasa tufahamu kuwa ukipatwa na jambo elewa kuwa ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika surati Al-Hadidi aya 22 Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma asaba min musibatin fil ardhi wala fi anfusikum, hautokei msiba katika ardhi wala katika nafsi zenu, illa fi kitabin min qabli an nabraaha, ila umekwisha andikwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kabla hatujaumbwa.
Inna dhalika ala Allahi yasir, kwa yakini hilo ni jepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa aamini kuwa lolote linatotokea, ikiwa ni la kheri au la shari, basi ajue hilo limetokana na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Tauba aya 51 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kul lan yusibana illa ma kataballahu lana, sema, anaambiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Muhammad, halitusibu ila alilotuandikia Mola wetu. Huwa maulana, yeye ndio Mola wetu. Ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na waumini wote wamtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu tusisahau kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapopatwa na mitihani tusidhani kwamba tumeonewa au tukaona kuwa shari imetufika, lakini wakati mwingine hiyo shari nayo hugeuka ikawa kheri. Katika surati Nashrah aya 6 Allah anasema, inna ma'al usri yusra, hakika kila uzito utakuwa na wepesi. Na katika aya nyingine Allah akasema, sayajalu Allahu ba'da usri yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya dhiki faraji. Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha mambo mazuri kabisa. Amesema, taarraf ila Allahi fi rakhai, mjue Mwenyezi Mungu katika raha, yaarifuka fi shida, atakujua wewe katika shida. Wa'lam anna ma akhtaak, na elewa kuwa lenye kukupata, la yakun liyusibaka, halikuwa lenye kukukosa. Waman asabaka lam yakun liyukhtiaka, na lenye kukukosa halikuwa lenye kukupata. Wa'lam anna an-nasra ma'a sabri, na elewa kuwa nusra iko pamoja na subira. Wa anna al-faraja min al-karbi, na faraja iko pamoja na dhiki. Wa anna ma'al usri yusra, na hakika uzito uko pamoja na wepesi. Kwa hivyo Muislamu hatakiwi kwanza akate tamaa. Atakapofikwa na jambo ajue kwamba ni kadari ya Allah na amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo tunatakiwa tukuze imani zetu na tuiamini nguzo ya sita katika nguzo za imani. Sasa tuangalie mtazamo wa Uislamu juu ya qadar. Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, ni makosa makubwa mtu kudhani kuwa anaweza kufanya jambo lolote lile kinyume na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ni makosa makubwa mtu kumlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maamuzi yake, kwani Uislamu umegawanya maisha ya binadamu katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni eneo ambalo binadamu hana khiari, na eneo la pili ni eneo ambalo binadamu anao uchaguzi. Kuna baadhi ya mambo ambayo binadamu hana khiari nayo katika maisha yake, akitaka asitake lazima yatamtokezea tu. Hana uwezo wa kuchagua au kuyabadilisha. Kwa mfano, mtu hana khiari ya kuwachagua wazazi wake, akasema mimi wazazi wangu hawa siwataki, au wazazi wangu hawa nawabadilisha, madamu wamemzani wazazi wake. Mtu hawezi kuchagua tarehe ya kuzaliwa au tarehe ya kufa kwake, au mtu hana khiari ya kuchagua rangi ya mwili wake au maumbile fulani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakadiria hilo kabla ya kuja kwake hapa ulimwenguni. Tukiangalia kazi zinazofanywa na mwili wa binadamu na viungo vyote kwa ujumla, kwa mfano mzunguko wa damu, mapigo ya moyo na mwili mzima wa binadamu unafanya kazi bila mtu mwenyewe kuupigia kura. Kila kiungo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakadiria kazi yake kabla ya kuumbwa mwanadamu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, binadamu hatoulizwa au kuhesabiwa juu ya jambo lolote ambalo yeye hakuwa na hiari nalo. Yaani hakuna mtu atakayeulizwa kwa nini wewe ulizaliwa siku ya Jumapili baada ya kuzaliwa Jumatatu, au kwa nini wewe umefariki mwezi fulani, kwa nini wewe hukusubiri jambo fulani. Hawezi kuulizwa hilo kwa sababu haliko katika uwezo wake. Hiyo ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au kwa nini ulikuwa wewe umekuwa mrefu, kwa nini wewe umekuwa mweusi, kwa nini usiwe mweupe? Haya ni mambo ambayo hayako katika khiari yake.
Kwa hakika hizo zote ni rehma kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mambo hayo hatuyadhibiti sisi wenyewe, ni kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tufikirie, moyo ungelikuwa unapiga kwa amri yetu, vipi tungeweza kulihakikisha hilo pale wakati tunapokuwa usingizini au tunapokuwa tumesahau? Kwa hivyo ni vitu ambavyo haviko kwenye khiari yetu wala haviko kwenye uchaguzi wetu. Jambo la pili, kuna eneo ambalo binadamu ana uhuru wa kuchagua hili au kuchagua lile na kufanya vile vile maamuzi yake. Kwa mfano, mtu anaweza kuchukua silaha akampiga au kumdhuru mwingine. Vile vile mtu anaweza kuchukua maamuzi ya kupora, ya kuiba, ya kudanganya, ya kuchukua. Anaweza kufanya maamuzi mazuri, anaweza kufanya maamuzi mabaya. Vile vile mtu anaweza kuchukua uamuzi wa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii, na anaweza kukataa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile mtu anaweza kuchukua maamuzi ya kusema uongo, akamzulia mtu au akambainisha, yani akamsababishia mtu kumgombanisha na watu au akamdhulumu, na mengi ya uamuzi wake anaweza akafanya hivyo. Sasa katika eneo hili binadamu atakuwa ni masuhulia katika haya maamuzi ambayo yeye amechagua, lakini amechagua maamuzi mabaya, atakuwa masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani atahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote atakayoyafanya, kwani ni mambo ambayo binadamu amepewa uhuru wa kuchagua na kutenda hili na lile, lakini katika maamuzi atakayochagua yawe mazuri na sio mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Dahri aya 3, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, hakika sisi tumembainishia njia zote mbili, basi atakuwa mwenye kushukuru au atakuwa mwenye kukufuru. Kwa hivyo pamoja na kuwa mwanadamu amepewa uhuru wa maamuzi, basi aamue yale yaliyokuwa haki na yaliyokuwa mazuri ambayo yatamrithisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-Kahfi aya 29 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqulil haqqu min rabbikum, nasema huu ni ukweli uliotoka kwa Mola wenu, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, basi anayetaka aamini na anayetaka akufuru. Na katika surati Al-Balad aya 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alam naj'al lahu ainain, je, hatukumpa binadamu macho mawili, walisana wa shafatain, na ulimi na midomo miwili, wahadainahu najdain, na tukambainishia njia zote mbili. Kwa hivyo katika eneo hili ni dhahir kuwa binadamu hajapangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala lipi aje kulifanya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwongozo na khiari ya kutafuta na kuacha, na ndiyo maana binadamu ataulizwa siku ya Kiyama. Hata hivyo, kwanza watu wasidhanie kuwa madamu wanao uhuru katika maamuzi ya kuchagua au kutenda lolote analolitaka kuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah hajui. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Sivyo hivyo, tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu ambacho mja anakifanya, na kabla mtu hajazaliwa Allah anajua kila kitu. Katika surati Hud aya 6 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardhi, na hakuna mnyama yoyote katika ardhi, illa ala Allahi rizquha, ila riziki yake iko juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mustaqarraha wa mustaudaha, na anajua makao yake ya milele na mahali pake pa kupita tu. Kullu fi kitabin mubin, yote hayo yamo katika kitabu kilichodhihirishwa kila kitu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayejua atakayoyachagua mtu kuyafanya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumlazimisha kufanya lile anataka kulifanya. Kila mtu amekadiriwa neema zake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, neema ya uhai, neema ya afya, neema ya akili, neema ya dini, neema ya viungo na vingine vingi ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa neema hizo. Kwa hivyo jambo lolote Atakalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala, atakalolifanya binadamu Allah subhanahu wa ta'ala analijua na atakuja ulizwa siku ya Kiyama, kama alivyotuambia Allah subhanahu, alivyotudhihirishia hilo Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Takathur, anasema thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha kwa hakika wataulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa, yani mlizitumiaje? Kwa maana kila mmoja ajue kwamba kila neema tuliyopewa tutakuja ulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo maana ya kuamini qadar katika maisha ya kila siku, kwanza ni kujua kuwa fursa, bahati, vipaji na neema zote alizopewa mwanadamu hakuzipata tu kwa uwezo wake yeye binadamu. Hizo ni amana alizokabidhiwa na Mola wake, basi hana budi kuitumia amana hii vizuri ili imwezeshe kufikia lengo la kumwabudu Mola wake. Na mtu akiihini amana atakuwa ni mwenye kukosa shukurani na atakuwa anastahiki kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile hatakiwi mtu kulalamika pale anapozikosa hizo neema, kwani yeye atakuwa sio mwenye kushukuru kwa kile ambacho Allah amemkadiria. Yeye atakuwa ni mwenye kukufuru wakati akiwa analalamika. Vile vile anatakiwa kila mja kujithamini au kujitahidi kutumia fursa, bahati, vipaji na neema alizopewa na kutunukiwa na Mola wake kwa kadiri ya ule uwezo wake. Pia na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada za sunna na za faradhi, kutoa sadaka, kufanya ibada za kusoma Qur'ani na kusimamisha ibada za usiku. Kwa mfano, muumini wa kweli anapopatwa na msiba au misukosuko mbalimbali, huwa anajua ni katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi anatakiwa yeye amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye mdhibiti wa kila jambo. Kwa hivyo aendelee kutimiza wajibu wake kwa subira na ujasiri wa hali ya juu hata anapokuwa katika mazingira magumu, kwa sababu anayakini kuwa lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halimtusibu ila lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuandikia. Huwa maulana, yeye ni Mola wetu, wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na basi Waislamu wote wamtegemee Mwenyezi Mungu. Wapenzi, kwa hivyo Waislamu tusije tukajiingiza katika mitego au tusije tukajiingiza katika mitihani kwa kutoamini kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni kwa sababu tu ya kukosa subira na kuziingiza katika nafsi zetu katika maangamizo. Kila mmoja linalomkuta ajue hii ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tunatakiwa Waislamu, na ndio imani ya kweli. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atie imani na yakini ndani ya nyoyo zetu, tu kuyafuata yale tunayoyasikia mazuri na yale mabaya ambayo tunakatazwa tuyaache. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.